Makaburi kweli tumeona hali ni mbaya sana. Okay, kuna makaburi ambayo nafikiri ni zaidi ya 300 ambayo yamekwisha chukuliwa na maji. Na ukiangalia mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu baadhi ya makaburi unaona, bahati nzuri watu wa afya walikwisha chukua miili wakazika sehemu nyingine. Lakini mbaya zaidi ni kwamba upande ule ukiangalia mporomoko unavyozidi kuendelea utaharibu mpaka viwanda. Okay, viwanda ambavyo wote tunajua kwamba ni sehemu kubwa ya mlipa kodi kwa upande wa serikali. Lakini tatizo kubwa tunaloliona hapa ni kwa sababu upande wa pili wa mto ndiko mto ulikokuwa ukipita. Lakini kule wamekuwa kidogo niseme wajanja, kwa sababu wamepanda matete, wameweka madampo ya takataka. Kwa hiyo baada ya kipindi cha miaka kadhaa mto umekuwa unahama polepole kuja upande huu. Sasa sisi kama kikosi kazi, okay, tukihusiana watu wa NEMC, Bonde la Maji, ofisi ya mkuu wa mkoa kwa rasi pamoja na serikali za mitaa na wenzetu wa TANROADS, TARURA, pamoja na watu wa madini, tutachukua hatua za makusudi za kuhakikisha kwamba mto kwanza unarudi kwenye eneo lile lililokusudiwa, na hatutaangalia kuna sijui anayelalamika anayefanya nini. Sisi tunataka tutende haki ili kudhibiti madhara yanayoendelea kutokea hapa. Wote tunajua hakuna anayefurahi ndugu yake ambaye amezikwa hapa, unasikia kaburi halipo, mwili haupo. Hakuna atakayesikia, yani kitu ambacho kimsingi si kizuri katika jamii zetu. Kwa ni lazima tuheshimu wale ambao wamelala, wamepumzika, na kwa jinsi hiyo ni lazima hapa tupachukulie hatua haraka sana.